Unataka kuweka duka Makumbusho? Hmm?
Njia ya kwenda Makumbusho.
Njia ya kwenda Makumbusho. Ndiko nataka kuweka biashara zako.
Ndio nilikuwa nataka niweke sasa hivi kwa sababu
Niko nataka uweke sasa hivi. Nimeona njia, nimeona eneo. Ndio maana nakuuliza njia ya Makumbusho, Makumbusho. Mungu amekupa kibali. Nenda fanya. Utafanikiwa.
Amina.
Amina. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Amina. Yameisha binti. Mambo ya ndoa, maybe kama unataka mtu mwingine, kwa sababu namuona amesha kabwa.
Kweli.
Hmm?
Ni kweli.
Maana nikisema tumwombee arudi wakati nameona amekabwa.
Ni kweli.
Amekabwa na amewekwa kwenye miguu akashikiliwa kabisa. So wasema tumnyanyue huko, tutahitaji winchi. Tena winchi hiyo kija na kata na miguu sasa ndio shida. Nakwambia wewe ni mtoto, baba yako alikuwa anakupenda sana.
Ni kweli baba, sasa hivi hatupatani na baba yangu.
Lakini sasa hivi hakuelewi.
Ndio.
Kwa sababu alichotegemea kwako si anachoona.
Ni kweli.
Amejitahidi sana kwa kesho na kunyanyua.
Ni kweli.
Lakini umemdisappoint kwa upande mwingine.
Ni kweli baba.
So Yesu akusaidie, akurejeshee, kila kitu kitaenda sawa. Amina. Yaani tuko pamoja binti, biashara mikono yako naishika hilo ndio ufanikiwe kipesa. Amina. Hii ndio fanikiwe.
Nisaidie babangu.
Yesu akutende.
Tuelewane tena na babangu.
Hmm?
Nisaidie nielewane na babangu.
Utaelewana naye. Ndio maana nimekwambia baba alikuwa anakupenda.
Sana.
Unafikiri kwa sababu gani? Nimeona. So Yesu akusaidie.
Amina.
Anaenda kulisha. Unataka uelewane, uzungumze naye lini?
Hata leo.
Eh?
Hata leo.
Kesho baba yako atakutafuta. Sawa?